Naomba nyote kwa pamoja mkaribie. Nianze nawe moja kwa moja Profesa Kitila Alexander Mkumbo, mwakilishi wa Chama cha Mapinduzi. Katika uchaguzi huu wa mwaka huu wa serikali za mitaa, ni miongoni kati ya uchaguzi ambao kimsingi watu wengi, wanasiasa, wadau mbalimbali wamelalamikia zaidi ya kwamba ulibubikwa na uvunjifu wa haki, lakini vile vile uwizi mkubwa wa kura. Kwa nini uchaguzi huu inaonekana machoni pa wengi ya kwamba CCM umepora uchaguzi huu, Profesa Kitila Mkumbo?
Kwanza nashukuru sana kwa kunipa nafasi tena ya kuanza, lakini kwa kunikaribisha, na namshukuru katibu mkuu pamoja na katibu mwenezi wa chama chetu kwa kuniamini na kuniagiza niwakilisha katika mdahalo muhimu. Kwanza nianze ile hoja yako kwamba watu wengi, sijui umefanya tathmini gani kupata watu wengi, pengine una utafiti, lakini niseme kwamba uchaguzi una hatua kubwa mbili. Hatua ya kwanza ni mchakato na hatua ya pili ni matokeo. Kwa hivyo mchakato umekuwa muda mrefu, ulianza kwanza mchakato kwa kutangazwa na vyama vya siasa mbalimbali vikakaa pamoja na waziri wa nchi TAMISEMI, wakakubaliana kuhusu taratibu kwa mujibu wa sheria ambayo inaongoza uchaguzi wa serikali za mitaa. Baada ya hapo mchakato uliofuata ilikuwa ni wananchi kuhamasishwa kujiandikisha, wakajiandikisha. Lakini hatua ya tatu ni zoezi lenyewe la kura, pakawa na utaratibu wa kampeni, na hatua ya mwisho ni hiyo ya kupiga kura na hatimaye matokeo kutangazwa. Na katika hatua zote hizi vyama vya siasa husika vilishiriki na mpaka mwisho katika hatua zote. Kwa hivyo malalamiko yanaweza kawepo, lakini muhimu ni kwamba utaratibu wa kisheria ambao unahusu uchaguzi husika uwe umezingatiwa. Na baada ya matokeo kutangazwa, upo utaratibu kwa pale ambapo kuna malalamiko, upo utaratibu wa kisheria ambao wahusika wanaolalamika wanaweza kuchukua hatua kwenda kujaribu kutafuta haki katika hatua nyingine. Kwa hiyo nadhani huo ndio utaratibu mkubwa ambao unapaswa kuzingatiwa katika uchaguzi.
Katika nyakati zote za uchaguzi tumeshuhudia baadhi ya wagombea hususan wa vyama vya upinzani, wengine wakiuawa, wengine wakikutwa wameuawa kabla ya uchaguzi. Kama Chama cha Mapinduzi, kauli yenu ni hipi kuhusiana na hawa watu waliouawa? Na je, mnatambua ni nani aliyetekeleza mauaji haya ya kinyama baina ya wagombea wengine wa chama wa vyama vya upinzani?
Kwanza, kama kauli ya Chama cha Mapinduzi, inapotokea mauaji kwa kweli tunasikitishwa na tunalaani mauaji. Kwa kweli nchi yetu ni nchi ya amani na uchaguzi unapaswa kuwa tukio jema la kupata viongozi. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kulaani sana matukio ambayo yamejitokeza pale ambapo yameua na kutaka vyombo husika ambavyo vinahusika na uchunguzi fanye uchunguzi, na kwa kweli hatua husika zichukuliwe kwa watu ambao wamehusika. Kwa hiyo hili jambo linapotokea mauaji kweli sio jambo la kupepesa macho, ni jambo ambalo sio jema, sio zuri kwa nchi yetu. Na sisi tunalaani na hatua muhimu za kisheria na uchunguzi chukuliwe ili watu ambao wamehusika na mauaji haya waweze kuchukuliwa hatua husika.
Profesa, tutarejea kwako. Makamu mwenyekiti wa ACT Bara Isiaka Mchinjita, uchaguzi umemalizika, tumeona mkitoa statement kama chama ya kwamba hamjaridhika na matokeo, lakini vile vile hamjaridhika na mchakato wote wa uchaguzi. Unahisi kwa nini hamjaridhika na mchakato huo?
Kwanza nishukuru kupata nafasi hii ya kushiriki mjadala muhimu unaohusu mustakabali wa taifa letu. ACT Wazalendo tumeeleza kwamba uchaguzi huu kwa kweli ulikuwa ni uchafuzi. Hakuwa na uchaguzi, kulikuwa na zoezi la dola kukabili wananchi, zoezi la dola kupoka mamlaka ya wananchi ya kuamua nani awe viongozi wao. Ikumbuke kwamba uchaguzi wa serikali za mitaa ni uchaguzi ambao unahusisha mamlaka za chini kabisa katika nchi yetu, mamlaka ambapo watu katika jamii wanaamua nani awe kiongozi miongoni mwao. Lakini katika mchakato huu wa uchaguzi, kuanzia hatua ya utungaji wa kanuni, tulishuhudia kwanza kwenda kinyume na maamuzi ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambalo lilitaka uchaguzi huu usimamiwe na Tume Huru ya Uchaguzi. Lakini kwenda kinyume na mjadala mpana ambao ulifanywa na vyama vya siasa kwenye baraza la vyama, ambapo Kupitia kikosi kazi baadaye tulikubaliana kwamba katika mambo ambayo yanatakiwa yafanyiwe marekebisho makubwa ni pamoja na mifumo yetu ya uchaguzi, na moja kati ya uchaguzi ambao ulikuwa mahususi ni uchaguzi wa serikali za mitaa. Lakini baadaye kulikuwa na mabadiliko ya sheria, na sheria ya Tume Huru ya Uchaguzi ilipotungwa iliweka dhamana ya kusimamia uchaguzi huu chini ya Tume Huru ya Uchaguzi. Lakini baadaye na ikatoa sharti sheria ile kuwa bunge litunge sheria. Kwa kuwa bunge sasa limekuwa ni chombo cha kilichokuwa tu na watu wa Chama cha Mapinduzi, waliamua kutotunga sheria kwa ajili ya kuwezesha Tume Huru ya Uchaguzi kusimamia uchaguzi huu. Na baadaye TAMISEMI wakawa wameenda kusimamia uchaguzi huu. Kwa kweli hata maamuzi ya mahakama kuridhia kuwa kwa kuwa sheria haijatungwa TAMISEMI waendelee nayo, tuliweka wazi kwamba ni uamuzi ambao kwa kweli ulikuwa unakwenda kinyume na dhamira nzima ya kujadiliana masuala haya. Kusingekuwa na maana tuzungumzie swala la uchaguzi wa serikali za mitaa kusimamia Tume ya Huru ya Uchaguzi mwaka huu, alafu iwe uchaguzi utakaofuatwa sio utakaofuata sio uchaguzi utakaofanyiwa hiyo kazi. Lakini baadaye tulishuhudia tangu kwenye zoezi la uandikishaji TAMISEMI wakiandikisha mpaka watu ambao wamefariki kwa maana ya marehemu, na baadhi ya marehemu waliwekewa pingamizi, na wasimamizi wa uchaguzi walilazimika kuondoa majina ya maiti au marehemu ambao walifariki kwenye uchaguzi huu, jambo ambalo lilikuwa linaashiria kwamba kulikuwa na nia ovu. Lakini pia tumeshuhudia uandikishaji wa wanafunzi wenye umri mdogo, wengine wa shule za msingi kwenye uchaguzi huu, lakini tumeshuhudia watu kuandikwa wakiwa hawamo kwenye maeneo yao. Kwa ujumla zoezi likawa ovyo kwenye hiyo hatua. Lakini kwenye hatua ya kuchukua fomu tulishuhudia uenguaji wa wagombea wengi. Sisi kwenye chama chetu tulikuwa na wagombea zaidi ya 5,000 ambao walikuwa wameenguliwa katika hatua ya awali. Lakini pia hata katika mambo ambayo tulikubaliana na TAMISEMI tulipokutana Dodoma kwamba ni lazima, hakuna sababu ya kulazimisha kuwa ngazi ya tawi ndio iamue imdhamini mgombea, na chama kingeamua kumdhamini mgombea kwa ngazi yoyote ambayo inaamua. Baada ya majadiliano marefu tulikubaliana na sisi ACT Wazalendo tulimwandikia waziri wa TAMISEMI kwamba ngazi ya kata ingefanya hivyo. Lakini hata kwa hilo ambalo tulifanya maamuzi pamoja na TAMISEMI, bado wagombea wetu wengi wakawa wameenguliwa. Kwa kwenye mchakato huo ulikumbwa na engua engua nyingi, na baadaye tukaenda kwenye mchakato wa kupiga kura, tukashuhudia
Asante sana, dakika zako zimeisha, kila mmoja atakuwa na dakika 3.
Asante.
Asante sana. Nije kwako wakili, na tafadhali tunaomba ukimaliza kuzungumza basi uzime mic yako ili wengine na wao waweze kuzungumza. Nije kwako wakili Madeleka. Katika mchakato wa uchaguzi huu wa serikali za mitaa, lakini vile vile wakati wa uchaguzi, kama mwanasheria unahisi ni wapi ambapo makosa ya kisheria yalifanyika katika uchaguzi huu huenda imechangia kwa namna fulani kuharibu uchaguzi huu wa serikali za mitaa?
Nakushukuru sana Chifu Odemba kwa kunialika kwanza kuwepo hapa kwenye mjadala huu, na moja kwa moja nikienda kujibu swali lako, kwa tathmini yangu kama wakili, naona kosa kubwa sana ambao tumekuwa tukilifanya kwa miaka yote, sio kwenye uchaguzi huu tu, ni kuupa uchaguzi wa serikali za mitaa misingi ya kikatiba. Ukienda kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katiba ya mwaka 77, uchaguzi unaotajwa hapo ni uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani kupitia ibara ya 74 na ibara ndogo zake zote, na namna ambavyo unaweza ukasimamiwa na baadaye ukapelekea kupata viongozi. Sasa udhaifu huo wa kukosa misingi ya kikatiba ndio unaopelekea kutungwa kwa sheria ambazo kimsingi hazilengi katika kuhakikisha kwamba nchi yetu inaendesha zoezi la uchaguzi kidemokrasia. Kwa sababu demokrasia imetajwa katika katiba ibara ya 3 ibara ndogo ya kwanza kama ni moja ya shughuli ambazo zitaendeshwa ndani ya nchi kupitia vyama vya siasa. Sasa unapokuwa huna msingi wa kikatiba, unatoa mwanya kwa bunge kuweza kutunga sheria ambazo wanazijua wao, alafu mwisho wa siku watu wanakuja kuhalalisha maovu ambayo pengine yanakuja kufanyika katika uchaguzi. Na utaona kwamba ni muhimu watu wakajua uwepo wa sheria ni jambo moja, lakini uhalali wa sheria hiyo unapimwa kama sheria hiyo mwisho wa siku inapelekea watu kupata haki. Nitakupa mfano mtangazaji. Pale nchini Afrika Kusini kulikuwa kuna sheria ya kubagua watu, apartheid policy. Ni sheria ile ilikuwa na ilitekelezwa na serikali ya makaburu. Lakini je, sheria ile ilikuwa inatenda haki kwa watu wengine ambao walikuwa hawanufaiki na sheria ile? Kwa hiyo Tunaweza tukajisifu kwamba tumeendesha zoezi la uchaguzi wa serikali za mitaa kwa kuzingatia sheria, lakini tutakuwa ni watu wa ajabu sana kusherekea zoezi ambalo limeendeshwa kwa sheria ambayo mwisho wa siku haitendi haki.
Maelezo yako yanaonyesha ya kwamba mlikuwa mnatambua fika kwamba uchaguzi huu haitakuwa huru na haki kama ambavyo najaribu kueleza. Jukumu lenu ili kubwa ilikuwa ni hipi kama wanasheria kupambania jambo hili ambalo mnaona kabisa ni uvunjifu wa katiba, lakini pengine mliendelea kukaa kimya? Hata ninyi mmewakosea Watanzania kwa namna moja ama nyingine.
Hapana, wanasheria wametimiza wajibu wao ipasavyo, kwa sababu kazi ya wanasheria ni kuwaelekeza wananchi namna gani haki inapaswa kutafutwa na kupatikana. Sasa ibara ya 107 a kubwa ibara ndogo ya kwanza ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema haki inapatikania mahakamani. Na kumbukumbu zipo kwamba wanasheria wameongoza baadhi ya wadau ambao walichukua wajibu wa kwenda mahakamani kwenda kuitafuta hiyo haki kwa kupinga sheria ambazo zilikuwa zimetungwa, lakini hazina nia au dhamira njema ya kuhakikisha kwamba haki itakuja kupatikana kupitia sheria hizo kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo kusema kwamba wanasheria hawakutimiza wajibu wao, hawajaitendea haki jamii, nadhani ni mtazamo ambao hauko sawasawa. Wanasheria wametimiza wajibu wao, kesi zimefunguliwa mahakamani, wamezisimamia kwa weledi mkubwa sana, hukumu zimetoka, lakini kama ambavyo unafahamu mifumo yote ya haki katika nchi yetu ni mibovu. Na ukitaka kuamini kwamba mifumo ya haki katika nchi yetu ni mibovu, nenda kwenye mfumo wa haki jinai. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliunda tume ya rais ya haki jinai iliyokuwa inaongozwa na aliyekuwa jaji mkuu mstaafu, jaji mkuu wa mahakama ya Tanzania ambaye ni Jaji Chande, na ikaja na recommendation, mapendekezo kwamba mfumo ni mbovu, uundwe upya.
Asante sana, asante sana, muda wako umekwisha.
Asante sana.
Nije kwako ndugu Boniface Jacob, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya Pwani. Swali langu la kwanza kwako Bwana Jacobo, katika mchakato huu wa uchaguzi ni wapi ambapo unaona imeenda vibaya kiasi kwamba imewafanya mmeshindwa kwa kiwango kikubwa katika uchaguzi huu na Chama cha Mapinduzi, na tumeona CCM wameshinda kwa asilimia kubwa? Ni wapi ambapo vyama vya upinzani vilikosea katika uchaguzi huu ambao imewapa CCM ushindi huu mkubwa kwa asilimia kubwa, Bwana Bob?
Kwanza ni kuweke sawa sawa. Ukisema Chadema tumeshindwa, umetukosea. Hapakuwa na ushindani. Wewe kwa mfano kwenye mdahalo huu umetuita watu wawili, mmoja umemweka ndani, mmoja umemzuia nje hapo na walinzi. Huyu alikuwa amepanda hapo chumbani, unaweza kusema ameshinda mdahalo. Sisi tumezuiwa kuingia kwenye ulingo wa ushindani. Kwa huwezi kutuambia tumeshindwa. Na aliyebaki kujigaia wigo, aliyeenda mwenyewe ulingoni, amejitangazia ushindi kwa kujifurahisha tu. Kwa hiyo sisi hatuwezi kusema kwamba CCM wameshinda na Chadema wameshindwa. Hapakuwa na ushindani kwa sababu mazingira ya ushindani hayakuwepo. Ndio maana wenzangu wameongea hapa. Ukiengua wagombea anakotoka profesa, kuna mitaa 47 ya serikali za mitaa jimbo la Ubungo. Mpaka uchaguzi unaanza ameengua wagombea 39, amebakisha wenye viti wa mitaa 8 ndio wanagombea. Sasa mitaa 39 haina uchaguzi. Ambako wewe huko hata ukienda kama unaenda kuhamasisha kura ya hapana, watakwambia huna ratiba kwa sababu huna mgombea. Kwa maana yake wao kwanza kabla ya mchakato katika mitaa yake 47, 39 iko kibindoni. Pana uchaguzi au kuna ushindani hapo? Ukienda jimbo la Kawe kwenye mitaa 50 na plus, wenye viti wale watu wagombeni watatu tu. Zaidi ya 51, 52 wenye viti mitaa yake haina uchaguzi. Kwa hiyo ukisema kwamba palikuwa na ushindani unatukosea na unawakosea Watanzania. Neno zuri ni kwamba hapakuwa na ushindani. Hawa watu wamejitangazia ushindi. Walialika watu kwenye uchaguzi wakazuia wasifike kwenye ulingo wa ushindani. Na kwa mantiki hiyo uchaguzi huu ambao mimi nasema ni batili wa serikali za mitaa unakosa mambo matatu. Moja, uhalali wa kisiasa. Ndio maana unaona wameshinda lakini hawana furaha, kwa sababu ushindi wao wanaujua kwamba sio ushindi ambao umenyooka na ni ushindi halali. Hauna uhalali wa kisiasa kwa sababu uhalali wa kisiasa CCM, ushindi wao hauna uhalali wa kisiasa.
Ushindi wa CCM.
Ni ushindi wa makaratasi tu, waziri kujitangazia. Lakini la pili ni ushindi ambao sio wa kisheria. Kiondoa uhalali wa kisiasa ambao ushindi sio wa kisheria. Sheria ya tume ya uchaguzi Ambayo mwaka 2024 mpya kabisa, sheria namba 2 kifungu cha 10(1)(c) kinatamka kwamba tume ya uchaguzi ndio itasimamia chaguzi za vijiji, mitaa na vitongoji. Sheria ambayo wameitunga wenyewe bungeni, wala Chadema hawapo, mwaka 2024, sheria namba 2. Lakini sheria hiyo kwenye uchaguzi haijatumika. Badala watengeneze fedha, waitafute ile tume iundwe, wapatiwe tuma fedha kwenda kusimamia uchaguzi huu. CCM wakakimbilia kwenda kufanya uchaguzi wenyewe kwa kumtaka Mchengerwa kutengeneza kanuni zake na kwenda kusimamia mchakato wa uchaguzi. Sasa kama sheria yenyewe tu wenyewe walioitunga wenyewe CCM hawaifuatishi, hawana uhalali wa kisheria kwenye uchaguzi huu. La tatu, hawana moral authority, ile moral authority kwa Kiswahili sijui neno gani zuri. Ule uhalali wa kwamba wenyewe tu wakikaa wakijitathmini wanagundua kuna kitu hakijaenda vizuri kimaadili, kibinadamu. Kama ni CCM na Waislamu wanaenda msikitini, wakienda huko watakuwa wanafanya toba kumwomba Mwenyezi Mungu awasamehe kwa kitu walichokifanya serikali za mitaa. Ile uhalali tu wenyewe kabisa, ile moral authority ya kwamba CCM inaweza kakemea wizi nchi hii, wanapoteza kwa sababu wanashirikiana wizi na watendaji wa mitaa, wanashirikiana wizi na watendaji wa kata, wanashirikiana kuiba kura na wakurugenzi. Ile moral authority sasa kama CCM kwamba inaweza kasimamia mambo mabaya kuyazuia, hawana tena kupitia uchaguzi huu. Kwa hayo mambo matatu wamekosa: moral authority, legality, lakini vile vile ile uhalali wa kisiasa kwamba wananchi wakiona mchakato uko huru, hata kama Chadema wameshindwa, yule wa CCM anayeshinda anapewa uhalali wa kisiasa kwamba mfumo wetu ni wengi wape. Sasa kwenye jambo hili hakuna wengi wape, wengi ndio wamekataliwa.
Na vipi sasa msimamo wenu? Mnatambua kwamba mnautambua uchaguzi huu uliokwisha ama hamuitambui?
Hilo la jumla. Mimi nitasimama hapa kama mwenyekiti wa kanda ya Pwani, nitasema tathmini kwenye kanda yangu ya Pwani kwa mkoa wa Dar es Salaam, ambao kwenye mitaa 530 plus sina hata mtaa mmoja, sina mwenyekiti wa mtaa, sina mjumbe hata mmoja, wote CCM wamejigaia kwa mitutu ya bunduki na mabomu na risasi, ma OCD.
Lakini walienda kwenye uchaguzi.
Uchaguzi of course kama nilivyosema, uchaguzi, kwenda kwenye uchaguzi kushiriki ni kwamba ni kwenda kufanya. Unajua watu wengi hilo swali wanauliza, kama mvua isingenyesha tusingejua panapovuja. Sisi tumeenda kwenye uchaguzi kuwaonesha Watanzania kwanza kwamba CCM hii haina tofauti na CCM ya awamu ya 5. Kwa sisi tulitaka mvua inyeshe tuone panapovuja. Na Watanzania nchi wameona kupitia uchaguzi wa serikali za mitaa panapovuja.
Na vipi kwa upande wako sasa kama kanda ya Pwani, umesema uwezo ukazungumza kwa ujumla kwenye kanda yako, umeutambua uchaguzi haujautambua?
Naam. Nimesema vizuri kwamba uchaguzi umekosa uhalali wa kisiasa.
Hivyo hauitambui.
Sisi unajua kwa mfano nimetaja mfano mdogo tu hapo. Sisi tumeenguliwa katika first stage, tumeondolewa watu wetu karibuni nusu na robo, tumebaki robo. Hata mitaa 8 tu waliobaki pale profesa kwenye jimbo lake katika mitaa 47, ile 8 yenyewe wamegoma kufanya uchaguzi, hawakutaka hata wale 8 wafanye kampeni, wachaguliwe, watu wapige kura. Hiyo kwenye mitaa 8 watu wamepigwa mabomu, imetangazwa kwa mabomu, mtutu wa bunduki na wagombea kukamatwa. Kwa hiyo tafsiri yake ni nini?
Nashukuru sana.
Hata angalau wale robo basi wangesema kwamba tushaiba sana, tumezuia wengine, tumewaingua. Hata wale waliobaki wachache, CCM ilishindwa kuwakabili.
Asante sana Profesa, ninakuja kwako. Katika wilaya yako ya Ubungo jimboni kwako, Boniface Jacob anaeleza hapa ya kwamba mliwaingua watu vibaya, chama chako Chama cha Mapinduzi, kwamba kimewaingua wagombea wa Chadema na takriban katika kati ya kata wagombea 47 katika kata 47, 49 mtaa 47, 49 39 wameenguliwa na mmetumia mitutu ya bunduki katika kupora ushindi wa hata hizo kata mitaa minane hizo zilizobaki.
Mitaa 39.
Kwa nini mmefanya mambo hayo ya kinyama ya namna hiyo, Profesa?
Twende kwanza hatua kwa hatua. Hatua ya kwanza, kama nilivyosema, uchaguzi ni mchakato. Baada ya zoezi la kujiandikisha, baada ya zoezi la kuchukua fomu, hata kabla ya kuanza hiyo habari ya kuenguana, kitu gani kilitokea? Uone tu kwamba jamaa hawajajiandaa.
Kitu gani kilitokea?
75% ya vitongoji CCM ilikuwa mgombea pekee, 75% ya vitongoji. Hapo hata kabla mchakato wa kuchuja hujaanza kuenguliwa. 65% ya vijiji CCM ilikuwa mgombea peke yake, hamna upinzani. 35% ya mitaa nchi nzima CCM ilikuwa peke yake. Kwa hivyo hata kabla hata hiyo mchakato zungumzia ya kuenguana, tayari CCM ilikuwa ahead kwenye vitongoji 75%, kwenye vijiji 65%, kwenye mitaa 35%. Tuende kwenye mchakato wa kuenguliwa. Unajua mchezo wote una mchezo wenyewe na kanuni za michezo. Tatizo lililopo hapa ni maandalizi. Chama cha Mapinduzi tulianza maandalizi ya uchaguzi kwa kuandikisha wanachama wetu. Sisi kwa mfano wilaya ya Ubungo tukapata wanachama 226,000. Hatua ya pili tulihakikisha kwamba wanachama hawa wote lazima wakajiandikisha kwenye daftari ya wapiga kura. Wagombea wetu wote tuliwatrain na wanasheria. Sasa
Hivi profesa ameelewa swali lako? Samahani kidogo.
naenda tulia.
Naona anakula muda wako.
Sasa
Hichi anachokieleza na ulichomuuliza naona vitu viwili tofauti.
wewe sio moderator. Kwanza tuweke muktadha.
Atakuja tafadhali.
Kwanza muktadha muhimu sana. Anasema walienguliwa. Huyu kata ya Kimara alikuwa na mtaa wa Mavurunza, mtaa mkubwa kuliko mitaa yote katika jimbo la Ubungo. Amefanya kampeni, alikuwa anamgombea na kura zimepigwa, tumemtandika.
Profesa, turejee kwenye hoja ya msingi tafadhali.
Ngoja kidogo. Kata nakuja. Kata namuonyesha kwamba kata ya Mabibo alikuwa anagombea wanne.
Dakika zako zina.
Amefanya kampeni asubuhi, mchana mpaka jioni, ameshindwa. Kwa hivyo wameshiriki michakato, waliweka mawakala kila kona, wamesimamia matokeo yamehesabiwa, watu wao wamesign form, wameshindwa. Hoja hapa ni kwamba hawakujiandaa.
Sasa kama wakujiandaa na mnajua kabisa kwamba wakuwa na maandalizi, kwa nini wagombea wao walienguliwa? Mnawezaje kuwaengua watu ambao mnajua kabisa hawana maandalizi?
Kwanza tukujibu vizuri.
Ina maana mliwa
Kwanza mimi hapa nipo kwa niaba ya CCM. Mimi ni mchezaji. Kwa hiyo hawakuelewa na CCM, walielewa na vyombo husika. Vyombo tulia, vyombo vya uchaguzi.
walienguliwa kwenye
Lakini la pili, nenda walikuwa kwa nini walienguliwa? Wafuatilie. Moja, ili upige kura, ili ugombee, lazima uwe mkazi husika. Unakuta mtu katoka Temeke anagombea Manzese. Tatu, lazima udhaminiwe. Amesema mwenyewe hapa makamu mwenyekiti wa ACT, lazima udhaminiwe na unapotoka eneo husika, tawi lako amedhaminiwa na taifa. Tatu, sasa mtu hiki Chadema kwa mfano imeandikishwa kule kwa msajili, Chama cha Demokrasia na Maendeleo, mtu kwenye fomu anaandika Chadema. Kwa hivyo lazima kuna kanuni za uchaguzi ambazo lazima uzizingatie. Sisi kama CCM watu wetu mwa train hata kujaza fomu hakuna, we don't take granted for anything. Sasa mchezo ni pamoja na kanuni na matokeo, sio matokeo peke yake, lazima uzingatie kanuni.
Dakika zako zimeisha.
Sawa.
Boniface Jacob, umemsikiliza profesa, una la kusema juu ya kile alichokisema?
Kwanza anajichanganya tu. Anasema anaongea jumla, ametumwa na Chama cha Mapinduzi na yeye ni waziri. Hichi tu alichokifanya CCM ni kiburi cha madaraka. Huyu ni mtumishi wetu, tunalipwa na kodi yetu. CCM kama chama wana watumishi wao, wana uongozi wao hierarchy, kuanzia mwenyekiti wa CCM taifa, makamu, katibu mkuu, ana manaibu katibu mkuu mpaka Zanzibar, ana manaibu katibu mkuu Tanzania bara, ana mwenezi, ana watu wote, ana maafisa wa chama. Kumtuma Profesa Kitila ambaye ni waziri, ambaye amekuja hapa na gari la umma kuja kuongelea mambo ya CCM ni kiburi cha CCM. Na ndio maana hapa sasa hivi ajibu anasema mimi ni mchezaji, hiyo sio sehemu ya CCM. Kwa mfano hili swali lake analotuambia wameinguliwa na vyombo. Huyu sasa hivi ni chombo afu ni CCM. Yaani yeye ni waziri na anaiongelea CCM. Ni wakati gani Mchengerwa anakuwa waziri na wakati gani anakuwa CCM? Kwa hiyo tafsiri yake, muda wangu profesa, wewe mvumilivu, wewe niambia nikusubirie, wewe sio moderator. Muda gani Mchengerwa alikuwa ni CCM na muda gani Mchengerwa alikuwa ni waziri? Kama huyu sasa hivi naye anatuchanganya. Sasa hivi ni waziri na hapa ametumwa na Chama cha Mapinduzi. Atuambie Mchengerwa ni muda gani alikuwa waziri na wakati muda huo huo na muda gani aliacha kuwa CCM. Hiyo moja. Lakini pili, wewe umemuuliza vizuri. Anasema CCM kabla ya uchaguzi walikuwa na 75% ya vijiji, vitongoji na mitaa. Walivipataje 75%? Kwa watendaji wa mitaa na vijiji kufunga ofisi, kukataa kutoa fomu. Siku ya kurudisha fomu ofisi zimefungwa, kugoma kutoa fomu kwa wagombea wetu, ndio walianza kupunguza idadi hivyo. Na nimewaambia kwa aibu yao, hata ile 25 wameshindwa kuimudu kwa mziki wa Chadema. Tumeona hapa Lissu yuko Kanda ya Ziwa, Mbowe yuko kule Mbeya, wengine tuko Dar es Salaam. Hao 25 wameshindwa. Ndio maana namwambia profesa, katika mitaa yake jimbo la Ubungo 47 wameingua 39. Palikuwa na uchaguzi mitaa 8 tu, na mitaa 8 yenyewe hapajafanyika uchaguzi.
Asubuhi wamekataa mawakala kuwapa viapo, mkurugenzi kakimbia hajatoa fomu za viapo ili zile ofisi sehemu za kupigia kura mawakala wa Chadema wasiingie. Lakini hata hivyo, pamoja na wananchi kupiga kura, jioni wametangaza wagombea kwa mitutu ya bunduki. Anakuja OCD anamchukua mtendaji wa mtaa au wa kata, anatangaza uchaguzi akiwa juu ya defender.
Asante. Asante.
Anapata wapi uhalali wa kusema kwamba ushindi ule ni halali?
Asante, asante sana, asante sana Boniface. Naomba tutazame video moja fupi hapa. Naomba tutazame video moja hapa.
Wewe si shamba. Wewe si shamba. Hizi kura zinaenda hapa wakati ni mgombea. Unaruhusiwaje kushika kura?
Sikujua sasa.
Ukujua nini?
Ndio maana nimejieleza, sikujua.
Wanatembea hizi kuweka wapi?
Hizi nilikuwa napeleka, nimetuma nipeleke kwenye kituo.
Lakini ni mgombea kitongoji cha Mnigera A.
Hiyo nakwambia nilikuwa napeleka kwenye kituo.
Kwani si wewe si shamba? Wewe si shamba. Hizi kura zinaenda hapa wakati ni mgombea. Unaruhusiwaje kushika kura?
Sikujua sasa.
Ukujua nini?
Ndio maana nimejieleza, sikujua.
Wanatembea hizi.
Profesa Kitila Alexander Mkumbo, katika mazingira kama haya ambayo tumeyashuhudia, Chama cha Mapinduzi, chama chako, kinapata wapi uhalali wa kusema na kufurahia na kushangilia kishindo cha asilimia 98.01? Je, wapinzani ama kilio cha wapinzani ama malalamiko yao kwa muktadha wa hicho ulichokishuhudia, nakiri ya kuwa wako sahihi?
Kwanza tujibu swali moja muhimu. Mimi kama mbunge kwa nafasi yangu ni mjumbe wa kamati ya siasa ya wilaya. Mimi ni mjumbe wa halmashauri kuu ya wilaya. Mimi ni mjumbe wa mkutano mkuu wa wilaya. Mimi ni mjumbe wa halmashauri kuu ya mkoa. Mimi ni mjumbe wa mkutano mkuu wa taifa. Kwa hivyo kwa nafasi yangu kama mbunge ni mwanasiasa, ni kada wa Chama cha Mapinduzi, lakini more importantly mimi ni kiongozi wa CCM. Kama alivyokuwa yeye, alipokuwa meya alikuwa pia kada wa Chadema. Kwa hivyo inaeleweka kuna watumishi wa umma, ndio maana huwezi kuwaona hapa. Mimi sio mtumishi wa umma, mimi ni mwanasiasa.
Sio kweli.
Tulia sasa.
Waziri ni mtumishi wa umma.
Tunakujibu sasa.
Ngoja, anakuja.
Waziri ni mtumishi wa umma.
Kwa hiyo mimi
Wakili hapa.
Kwanza hilo profesa tuweke sawa,
tulia.
Jacobo tafadhali.
waziri ni mtumishi wa umma.
Jacobo tafadhali.
Tulia nikwambie.
Usiseme wewe sio mtumishi wa umma.
Kwa hiyo nipo hapa.
Jacobo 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 tafadhali.
Wewe unalipwa kodi zetu, gari unalotembea ni la kwetu, dereva ule uliopewa tunamlipa sisi, wewe ni mtumishi wa umma.
Tafadhali.
Naam.
Tafadhali shikilia hiyo nukta. Tafadhali mwache amalize.
Mijadala na midahalo inahitaji heshima na adabu.
Aliheshimu, aliheshimu. Aliheshimu.
Ni sahihi lakini usipotoshe.
Anapopata mwenzako kuongea unasikiliza.
Tafadhali.
Uongo hauheshimiwi.
Profesa, naomba tuweke sawa.
Uongo hauheshimiwi.
Unatakiwa kusikiliza.
Naomba tuweke sawa. Jacobo tafadhali. Mtu anapozungumza mruhusu, utamjibu wakati wake utakapofika.
Kasome tena sheria ya utumishi wa umma ujue maana mtumishi wa umma ni nani. Kasome kijana. Kwa hivyo twende hilo.
Profesa, naomba tuende kwenye hilo.
Hiyo hapo ni tuhuma ambayo huyo si ni mwanachama wetu si ni nani kakamatwa na watu wengine. Kwa hiyo zipo taratibu za kisheria katika mazingira kama hayo ya uchaguzi, unachukua tu ya kisheria na kule itaenda kujibiwa. Kwa hivyo huo ni sehemu ya ushahidi, na sio mara ya kwanza watu hupeleka ushahidi mahakamani na mahakama inaamua. Kwa hiyo hapa mpaka hapo tunapoona hapo hatujui anayemhoji ni nani, amekamatwa wapi, tunaona tu video hivyo.
Sio mara ya kwanza kwamba CCM wanakamatwa na mambo kama hayo.
Lakini muhimu ni kwamba zipo taratibu za kisheria pale ambapo pametokea ukiukaji wa taratibu za uchaguzi zinachukuliwa. Kwa hiyo hatuwezi kuangalia video tukaconclude, lakini muhimu sana taratibu zikafuatwa.
Nakushukuru sana Mchinjita, tafadhali shikilia hapo na kuja kwako. Madeleka, kuna hoja moja hapa ambayo imezungumzwa na nataka tuiweke sawa kabla tujaenda mbele, ya kuwa wewe ni wakili. Boni amesema kwamba profesa ni mtumishi wa umma, asingepaswa kuwepo hapa. Profesa anasema yeye sio mtumishi wa umma na namrai Boni akasome kanuni za utumishi wa umma. Wewe ni mwanasheria senior kabisa, lipi cha kusema katika hilo? Profesa ni mtumishi wa umma, si mtumishi wa umma kwa muktadha wa kisheria?
Nakushukuru sana mtangazaji. Kwa mujibu wa ibara ya 59 A kubwa ibara ndogo ya pili D ya katiba ya Chama cha Mapinduzi ya toleo la mwaka 2022, mtu yeyote mwenye nafasi ya ubunge anakuwa ni mjumbe wa kamati, mjumbe wa halmashauri kuu ya jimbo. Lakini kwa mujibu wa katiba hiyo hiyo ibara ya 73 ibara ndogo ya kwanza Ya katiba ya CCM toleo la mwaka 22, mbunge ni mjumbe wa kamati ya siasa ya wilaya, na ibara ya 77 ibara ndogo ya kwanza e ya katiba ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2022 toleo la mwaka 22, mbunge ni mjumbe wa kamati ya siasa ya wilaya. Nimelazimika kunukuu vifungu hivi vya katiba ya Chama cha Mapinduzi ili kuonyesha kwamba nafasi ya mbunge kichama, Chama cha Mapinduzi namaanisha, ni ipi. Sasa wajumbe wa vikao vya CCM kama ambavyo walivyo wajumbe wa vikao vya chama kingine chochote kile cha siasa kilichosajiliwa hapa Tanzania ni viongozi. Kwa hiyo Profesa Kitila Alexander Mkumbo, with all fairness, ni mwanasiasa na uwaziri wake ni cheo cha kisiasa.
Kwa hiyo yuko sahihi kuwepo hapa.
Ndio maana hana pension katika utumishi wa umma, anabaki kuwa ni mwanasiasa. Kwa kama chama chake kwa nafasi ambazo anazo katika ngazi ya jimbo, ngazi ya wilaya na ngazi ya mkoa, lakini pia usisahau iko kwa chama wabunge wa Chama cha Mapinduzi ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa muundo wa Chama cha Mapinduzi ni wajumbe wa kamati maalum ya Chama cha Mapinduzi ndani ya bunge ambao mwenyekiti wake ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwa hiyo kwa kifupi ni sahihi uwepo wake.
Ni sahihi kama mwanasiasa na amekuja kama na labda kusaidia watazamaji wa mdahalo huu ni kwamba moja kati ya mapungufu ambayo tunayapigia kelele kwa nini uchaguzi wa TAMISEMI, uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji usisimamiwe na CCM au usisimamiwe na TAMISEMI ni kwa sababu TAMISEMI ni rais ambaye ni mwenyekiti wa chama akisaidiwa na waziri wa TAMISEMI ambaye naye ni CCM.
Asante sana.
Kwa nafasi CCM ni mbunge, na hizo nafasi zote ambazo Profesa Kitila anazo ndio nafasi ambazo Mchengerwa anazo.
Anazo.
Kwa hiyo katika muktadha kama huo huwezi kutarajia kwamba anayesimamia mchezo naye pia ni mchezaji alafu akaamua kinyume, ushindi ukaenda kwa yule ambaye anashindana naye. Ndio maana ni kichekesho kusema kwamba bunge lilifanya mabadiliko kwenye sheria za uchaguzi na kupeleka mamlaka ya usimamiaji wa uchaguzi wa serikali za mitaa yawe chini ya Tume Huru ya Uchaguzi. Alafu kuna kipengele kama alivyosema makamu mwenyekiti wa ACT Wazalendo kwamba sheria inasema tena bunge litunge sheria. Sasa bunge limeshatunga hiyo sheria, alafu bunge hilo hilo tena linasema kwenye sheria hiyo hiyo kwamba bunge litunge sheria nyingine ili kuizuia TAMISEMI isije ikasimamia uchaguzi.
Nakushukuru sana, limeeleweka vizuri.
Asante sana.
Na tafadhali nitakuja kwako. Tafadhali, umekula muda wa watu, iandike utaweza kuizungumza. Nije kwako makamu mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo ndugu Isiaka Mchinjita. Kwa yote hayo ambayo yametokea katika uchaguzi huu wa serikali za mitaa, chama chako, chama cha ACT Wazalendo, kimechukua hatua gani kama chama kuhakikisha kwamba inapambana na jambo hili ambalo mnaliita kwamba ni uchafuzi na wala sio uchaguzi kama ambavyo statement yenu ilivyosema? Ile 19 iliitwa vile vile uchafuzi, 20 ikaitwa uchafuzi, na hata sasa 24 vile vile limeendelea kuitwa uchafuzi. Ni nini kifanyike ili sasa tuite uchaguzi kwamba ni uchaguzi, na chama chako kina mkakati gani?
Asante, umeuliza swali zuri ambalo basis ya swali hili ni ukweli kwamba yeyote yule ambaye amemsikiliza Waziri Mchengerwa akitangaza kuwa CCM imeshinda kwa asilimia 99 atakuwa anagundua kwamba iko ni kiwango cha juu zaidi cha matusi kwa kutolewa nchi yetu dhidi ya raia, kwa sababu katika nchi yetu historia ya uchaguzi wa vyama vingi vya siasa tangu mwaka 95 mpaka sasa, au mwaka 94 tulipoanza na uchaguzi wa serikali za mitaa, tulikuwa tunaona Watanzania wanabadilisha viongozi kutoka vyama mbalimbali, na kila mwaka ilikuwa inaongezeka, na kufikia mwaka 2014 asilimia 26 ya viti vya upinzani vilichukuliwa na viti vya serikali za mitaa vilichukuliwa na upinzani. Nikitoa mfano, kwa mfano Dar es Salaam mwaka 2014 Chadema walikuwa na viti 72 na CUF walikuwa na viti 44, CCM wakawa na viti 359. Lakini Arusha mjini Chadema walikuwa na viti 75 na CCM wakawa na viti 74. Lakini mwaka 2014 Mtwara Chadema ilikuwa na viti 16, CCM 54 na CUF wakati ule ilikuwa na viti 36. Hiki ndio kiwango cha maendeleo ya ukuaji wa demokrasia katika nchi yetu. Kuanzia mwaka 2019 kulikuwa na zoezi la kukatisha tamaa wananchi kuwa hawana mamlaka ya kuamua nani wawe viongozi wao, ambapo lilianza kwa kuengua viongozi wagombea wa vyama vya upinzani kwa zaidi ya 90%. Zoezi ambalo lilikatisha tamaa sana wananchi kuona kwamba sasa wako huru kwenye taifa lao kuamua nani awe kiongozi wao. Na pengine mazingira hayo ndio ambayo leo yanaweza kutoa fahari ya kijinga kwa Chama cha Mapinduzi kusema kwamba sasa wapinzani wanasimamisha wagombea wachache, wakati ukweli ni kwamba wamekatisha tamaa wananchi kama wanaweza kuamua mambo yao. Na hiki ndicho kilichotokea mwaka huu katika kipindi chote cha kuanzia uchaguzi mpaka hatua hii ya matokeo ya uchaguzi. Na kwa msingi huo chama chetu kwanza hakitambui kabisa kama uchaguzi huu uliofanyika ni uchaguzi halali, sio uchaguzi halali. Na sisi kwa chama chetu tunataka uchaguzi urudiwe, na tumechukua hatua kadhaa. Kwanza tumewataka Watanzania hasa kwenye maeneo ambayo tulikuwa tunashinda wananchi wasitoe ushirikiano kwa viongozi haramu ambao ni mawakala wa uchaguzi haramu ambao umefanyika katika mwaka huu wa 2024. Lakini pili, tumeshawaandikia barua vyama wenzetu, vyama vya upinzani, ili tukutane kwa pamoja na tutafute mustakabali mpya wa uchaguzi katika nchi yetu, kwa sababu tumekuwa tukicheza shere kuanzia 2019 alipokuja Rais Samia akasema anakuja na 4R, na tukashiriki michakato mingi sana, kuzungumza kwenye mabaraza ya vyama, kuzungumza na vyama kimoja kimoja, tukidhani kwamba ipo dhamira ya kuleta mabadiliko ya kisiasa kwenye nchi yetu, na kama taifa tukaamua hatima yetu.
Umesema kwamba hamtambui uchaguzi huu wa serikali za mitaa 2024 na katika nafasi ya wenye viti mmeshinda viti 11. Je, wale wenye viti walioshinda kama wenye viti wa serikali za mitaa nao vile vile amtambui ushindi wao?
Uchaguzi unapoharibika kama hivi, ule mchakato mzima unakuwa umeharibika.
Hivyo hawa hawatokwenda kuwapa kama viongozi.
Na sasa tuna maintain status quo. Tuna maintain status quo kwa maana ya hali iliyopo, na ACT Wazalendo tutakwenda mahakamani. Tutakwenda mahakamani kwenye maeneo yote ambayo watu wetu walienguliwa, kwanza kwenye mchakato wa kugombea. Tulitangaza hivyo, tulishawaandikia TLS watusaidie mawakili, lakini tayari mchakato wa tunajua ndani ya siku 30 lazima kesi hizo zimeshafika, zimekwenda mahakamani. Kwa hiyo tunaanza huo mchakato wa kwenda mahakamani ili kunullify yale maeneo ambayo ushindi ulikuwa umetangazwa kwa Chama cha Mapinduzi isivyo halali.
Kwa hiyo kwa sasa hawa wenye viti wenu 11 hawatoapa kama viongozi.
Wenye viti wetu 11 kwenye baadhi ya maeneo tayari wamesha hapa, kwa sababu kuna baadhi ya maeneo uapishaji umefanyika siku ya pili tu, kwa maana ya kabla hata hatujafanya vikao.
Kwa hiyo mnawatambua ama muwatambui?
Tulichokitaka sisi ACT Wazalendo tunataka wananchi wasitoe ushirikiano kwa watu wote ambao hawakushinda uchaguzi huu.
Vyama 21.
Na chama cha CCM ndicho chama ambacho kimesaidiwa na jeshi la polisi kupeleka kura feki kwenye vituo vya kupigia kura, kama ilivyotokea Kigoma, ambapo inspector wa polisi amekamatwa akipeleka yeye mwenyewe kura feki kwenye chumba box la kupigia kura. Tunataka jeshi la Chama cha Mapinduzi ndicho ambacho kimesaidiwa. Mimi nimeshiriki kukimbizana na gari ya CCM namba T 133 EGE ambayo ilimteka mwenyekiti wetu wa ngome ya wanawake jimbo la Mchinga wakampiga na kumteka na kisha wakaondoka naye. Nikawasiliana na jeshi la polisi, alikuchukua hatua, na hilo gari ambalo lilikuwa linafanya kazi ni gari ambalo lilikuwa linasambaza kura feki, na huyu mwenyekiti alikuwa anahamasisha watu wakabili hizo kura feki. Walichokifanya ni kumchukua akaondoka naye. OCD Lindi mjini nikamfahamisha, hakuchukua hatua. Nikaitafuta gari mpaka nikaikuta ikanikimbia, nikamfahamisha OCD upande gari linakwenda mpaka walipopaki.
Na ulijuaje kwamba hii gari ni T130 Chama cha Mapinduzi?
Ni gari ya Chama cha Mapinduzi. Ni gari ya Chama cha Mapinduzi, na tulipofukuzana nayo wakati OCD nimemwambia gari inakwenda wapi, imekwenda mpaka imepaki kutana na gari nyingine ya Chama cha Mapinduzi. Tulipomueleza tu OCD kwamba gari imepaki sehemu fulani imetukimbia, lakini tuna taarifa iko sehemu fulani, tukutane tuikamate, ghafla wakaondoka. Kwa hiyo walipata taarifa kutoka kwa OCD.
Na mliangalia usajili wake ni ya Chama cha Mapinduzi.
Tukaenda nayo mpaka ofisi ya mkoa wa Lindi.
Mliangalia usajili wake ni Chama cha Mapinduzi.
Ikaenda mpaka ofisi ya mkoa ya Chama cha Mapinduzi Lindi. Imefika ofisi pale na wakaenda gari mbili za polisi zikawa zimefika, ambapo tulikuwa tumekubaliana gari zile zikakamate na kusearch ile gari. Wakati imefika zile gari zimeingia ofisi ya mkoa wa Lindi zikawa zinabadilishwa plate number. Sisi tulipofika tu gari zote mbili za polisi zikakimbia. Nikamwambia OCD ulikuja kuwalinda warudi eneo hili, na baadaye nikaenda kukutana na OCD.
Asante.
OCD akanambia Anajua gari imekwenda Chama cha Mapinduzi, lakini askari wake wameshindwa kupata ujasiri wa kuikamata hiyo gari kwenye ofisi ya mkoa wa Chama cha Mapinduzi.
Asante. Asante sana.
Kwa hiyo haya ni mambo ambayo yaliendelea, na wale wenye viti hawa sio halali, kwa sababu kulikuwa na mchakato ambao unasimamiwa na dola ukitumia nguvu ya jeshi la polisi kuhakikisha kwamba Chama cha Mapinduzi kinashinda. Lakini mwenyekiti, nikutajie kitu kimoja.
Asante sana. Asante sana. Asante sana, muda wako tafadhali.
Kiranjeranje, kijiji cha Kiranjeranje, kijiji hiki mratibu wa elimu Juma Chambela ambaye alikuwa msimamizi wa uchaguzi pale, ACT Wazalendo ilikuwa imeshinda. Alipotaka kutangaza jeshi la polisi likamzuia, akaambiwa kwamba kuna maagizo asitangaze, akakataa, polisi wakampiga na wakaondoka naye kwa muda wa siku mbili, ikawa hajulikani aliko. Kwa hiyo ulikuwa ni mchakato wa dola kusimamisha serikali ya Chama cha Mapinduzi kwenye maeneo yote.
Nakushukuru sana. Nakushukuru sana, muda wako umeisha. Umezungumza dakika 6, tumefidia dakika zako zile za awali ambazo zilitumiwa na Boniface pamoja na Profesa Kitila Mkumbo. Asante sana Profesa Kitila Mkumbo, na narejea kwako. Labda kabla sijakuuliza swali, wakati ule ulitaka kuzungumza jambo kuhusu kauli aliyotoa Boniface Jacob kwa dakika moja.
Nikutoa tu taarifa kwamba mimi nilikuwa mtumishi wa umma. Nilipoamua kugombea ubunge, sheria ipo wazi. Unaacha utumishi wa umma na unaandikiwa barua, kuanzia sasa wewe sio mtumishi wa umma, utumishi wako umekoma. Kwa hiyo sheria ipo wazi kabisa. Kwa hiyo ni taarifa tu.
Okay.
Samahani kidogo. Profesa kidogo nimpe shule kidogo. Mtumishi wa umma namba moja ni rais. Na sijui wao maprofesa wanatafsiri vipi Kiswahili chepesi sana. Mtumishi wa umma ni mtu yote anatumikia wananchi. Anayeshika ofisi ya umma. Huyu pamoja na ubunge wake ana ofisi ya serikali ambayo anaitumikia. Tofauti yake anachochanganyeni kidogo tu ni instrument ya watumishi wa chini ya wizara zao ambao wanaotungia kanuni na sheria namna ya kuwasimamia watumishi wadogo. Lakini mtumishi wa kwanza anayepata ajira first job ni rais, ni mtumishi wa umma namba moja. Na katiba imesema rais anayo mamlaka atakapoona inafaa kumteua mtu yoyote kumuingiza kwenye utumishi wa umma, kumsaidia kazi, ni katiba. Kwa mtu yoyote anaposhika kazi akiingia kwenye ofisi ya serikali kama huyu profesa, ana dereva wetu wa serikali, ana gari ya serikali iko nje, ana ofisi ya serikali, ana sekretari wa serikali, ni mtumishi wa umma, anatutumikia sisi. Kinachomchanganya yeye ile instrument ya wizara yake anaowasimamia pale chini. Sasa hiyo imetofautiana. Ukienda halmashauri wana maadili ya watumishi wa umma kwenye halmashauri, wana maadili ya madiwani, na huyu ana maadili yake ya utumishi wa umma kwa ngazi zake tofauti na ile ya chini.
Asante. Bato ni dakika moja. Bato ni dakika moja. Dakika imeisha tafadhali. Muda wako umeisha Profesa.
Tena ameshaeleza wakili msomi hapa, nadhani haya mambo tuyamalize. Twende swali lako lingine.
Asante sana.
Ameelewa
Yeah, asante sana Profesa. Serikali kupitia ofisi ya Rais TAMISEMI imeeleza kuridhishwa na mchakato wa uchaguzi huu. Kwa maoni yako Profesa, kama waziri wa mipango na uwekezaji, je, mazingira ya uchaguzi yaliyoshuhudiwa ukiukwaji wa haki za binadamu, sheria pamoja na demokrasia yakikandamizwa yanatoa taswira gani kwa ustawi wa uwekezaji ndani na nje ya taifa letu?
Kwanza tusisitize kwamba uchaguzi huu unaendeshwa na umeendeshwa kwa mujibu wa sheria ya serikali za mitaa sura ya 287 ndio ambayo imetumika na sheria hiyo imefuatwa. Chaguzi hamna chaguzi ambao hauna kasoro. Hata huko Marekani unakumbuka Trump alisusia kabisa. Kwa hivyo chaguzi hizi na malalamiko hayapo, na mimi naamini uchaguzi wote unatoa fursa ya kuboresha. Lakini hapa kisiasa, hapa sisi ni wanasiasa. Hawa jamaa wataongea maneno mengi, hawakujiandaa na uchaguzi. Hawakujiandaa. Huyu alibaki mitaa michache. Katika hali ya kawaida sasa itakuwa focus kule akashinde. Ameshindwa kushinda mtaa mmoja tu kata ya Kimara unaitwa Vurunza. Alikuwa na mitaa minne tu Mabibo. Kwa hiyo tusiweke mambo mengi hapa. Hapa hoja ya msingi ni kwamba hawakujiandaa. Chama kipo kati kati ya uchaguzi. Wanagombana, makamu mwenyekiti huko, mwenyekiti, utashindaje uchaguzi? Hata juzi tathmini imefanyika dunia nzima kwamba sababu ya kwanza ya maana ya chama cha siasa kushindwa inapokuwa na migogoro. Imetokea hivyo Uingereza, imetokea juzi Botswana. Kwa hivyo hawa hapo walipo wapo katika mgogoro mzito kati ya mwenyekiti na makamu mwenyekiti. Wananchi sio wajinga, hawawezi kuwachagua.
huyu sasa. Hii profesa anaweza kuongea mambo ya umbea, sijui mgogoro amepata wapi.
Ombea simeandika mpaka barua ipo kwenye mitandao, barua ya kamati kuu ikimjibu Lissu.
Barua ya nani imeandika? Sasa si mambo ya umbea, wewe mambo ya kamati kuu ya Chadema unaingia, ni mjumbe.
Yapo public.
So
Yapo public.
Profesa,
wewe profesa usiongee mambo ya umbea, mambo ya vikaoni wewe.
Kwa hiyo katika mazingira hayo
nakushukuru sana
Wewe ongea mambo ya uchaguzi unaoyajua.
Jacobo, hamwezi kushinda uchaguzi.
Hayo mambo ya umbea, barua wewe unajulia wapi?
Jiandaeni kushinda uchaguzi. Uchaguzi ushindi bila maana.
Profesa naombea wapi na wapi?
Profesa Kitila Alexander Mkumbo.
Acha umbea bwana.
Umeeleza ya kwamba katika uchaguzi wowote lazima kasoro zipo.
Zipo.
Wewe kama Wewe katika uchaguzi huu ni kasoro gani ambazo ulizishuhudia ambao hata ukitazama unaona wenzenu wa upinzani walionewa?
Kwa kweli moja ya kasoro ambayo sisi kama CCM tungetaka kuifanyia kazi ni ukweli kwamba katika baadhi ya maeneo idadi ya wananchi waliojitokeza kupiga kura walikuwa wachache kuliko waliojiandikisha. Kwa mfano kata ya Makuburi. Kata ya Makuburi walijiandikisha wananchi 36,622, lakini walipiga kura 16,077 kama asilimia 52. Hii ni kasoro, kwa sababu tukitaka wananchi wote waliojiandikisha wakapige kura. Kwa hiyo kuna kazi kubwa ya kufanya ya kuhamasisha. Hiyo ni moja ya kasoro. Lakini la pili, niliona wakati mimi nazunguka kwenye jimbo langu, baadhi ya wananchi walikuwa wanahangaika sana kupata kusoma majina yale, kuona jina lake liko wapi. Kwa hiyo nadhani katika ulimwengu wa teknolojia huko mbele kuna haja ya vyombo vinavyohusika na usimamizi wa uchaguzi kuweka mazingira mazuri zaidi. Kwa mfano leo
Hivyo inaonyesha kwamba TAMISEMI hawakujiandaa vizuri na uchaguzi.
wamejiandaa, lakini nasema hivi, kuna nafasi ya kuboresha. Kwa mfano sasa hivi katika hali ya kawaida mwananchi anapotoka nyumbani anapaswa kupata kwenye simu tu kwamba ukienda kwenye kupiga kura jina lako lipo namba fulani, badala ya kwenda kuchunguza kwenye ukuta. Kwa hiyo yapo mazingira ambayo mimi kwa maoni yangu
Kasoro hizo ambazo umeziona Profesa, huenda imechangia kwa kiwango kikubwa kurudisha ushindi wa vyama vya upinzani nyuma.
ndio nyuma. Kwa sababu gani?
Kasoro hizo ambazo zimefanywa aidha kwa makusudi na wasimamizi wa uchaguzi.
Sasa hawa nitaka nikwambie, sisi Ubungo tuna chama cha Mapinduzi 226,000. Kwa hiyo tulihakikisha kwamba wote hawa wakajiandikishe, na tulifanya hamasa kubwa kumake sure kwamba walichokwenda kwenda kupiga kura. Mimi naamini wengi ambao kujitokeza ni wa vyama vyao, kwa sababu pengine waliona walishakata tamaa. Kwa hivyo muhimu ni hapa ni maandalizi ya kufanya uchaguzi. Tumefanya kampeni kama ulivyoona. Sisi hapa wabunge tulikaa majimboni mwanzo mpaka mwisho, hatutoki. Mimi nimezunguka mitaa yote 47 sio 47 46 ya jimbo la Ubungo. Kila mtaa nimekwenda kupiga kampeni. Viongozi wa kitaifa wamekuja. Kwa hivyo swala la kampeni, swala la maandalizi, tutazungumza mambo mengi hapa, lakini hoja ya msingi ni kwamba vyama ambavyo vinashindana na CCM bado havijiandai, kwa sababu walivyojiandaa walishinda, kama ameeleza hapa Isihaka mwaka 2014 bado walipata ushindi, walishapata wabunge hawa. Lakini kwa kipindi hiki cha sasa kwa kweli sikumiskoti, lakini umesema mwenyewe kwamba huko nyuma
Lakini Profesa usinimiskoti, hoja yangu ni
Profesa,
mliwahi kushinda.
kwamba
kwa kuwa umemgusia, wacha
2014 vyama vilishiriki vizuri na mwamko wa Tanzania ulikuwa umekwenda vizuri. Kuanzia 2019 zoezi la matumizi ya vyombo vya dola kupoka mamlaka ya wananchi ilikuwa kubwa, na kuanzia hapo kulikuwa na ukatishwaji wa tamaa wa wananchi. Na kwa hiyo nimeeleza hoja kuwa nyinyi kwa tangu tunaingia tu kwenye uchaguzi kulikuwa na idadi kubwa ya wagombea wa CCM bila kuwa na idadi kubwa ya wagombea kutoka vyama vya upinzani. Inajengwa tu na msingi kwamba wagombea wao walienguliwa, na kwa hiyo mazingira ya kufanya siasa yalikuwa yamebadilika na walishuhudia kile kilichokuwa kinaendelea. Kwa msingi wangu wa hoja ulikuwa sio swala la kwamba tulijiandaa, lakini mwisho wa siku pale ambapo tuliweka wagombea tulijiandaa, kwa sababu hoja yetu haiko kwenye eneo ambalo hatukuweka wagombea.
hivyo amekunukuu vibaya.
Hoja yetu ni pale ambapo tumeweka wagombea vyama vya upinzani. Kwa nini walienguliwa?
Amekunukuu vibaya.
Kwa nini? Yes, hiyo alinukuu vibaya.
Basi kama ni hilo Profesa, ulimnukuu vibaya.
Asante.
Ndio nasema kwamba huko nyuma vyama vya upinzani nchi viliwahi kushiriki na vikashinda katika ngazi ya vijiji, udiwani, na leo wameshinda, wana viti 11.
Tuendelee. Lakini hata hii walishiriki, lakini wameenguliwa. Wangefanya nini? Ama ulitaka washiriki kwa namna gani?
Kwa hivyo ninachotaka kusema ni kwamba hapa tunayo matokeo. Kuna maeneo ambayo wameshiriki. Ndugu yangu hapa kwenye kata yangu Makuburi Kibangu, nilikuwa na mgombea mahiri sana, Valeria Longwe, ACT, amepata kura 91, alishiriki mwanzo mwisho, makala wapo, mmesaini fomu. Alikuwa na wagombea wanne mabibi, wameshiriki mwanzo mpaka mwisho, wamesaini na fomu, wameshindwa kwa sababu ya maandalizi duni.
Profesa, unasema ya kwamba hawakushiriki, ya kwamba ushiriki ulikuwa ni hafifu. Hoja ya msingi hapa, ulitaka washiriki kwa namna gani? Kama walishiriki, wamejitokeza kugombea, halafu wakaenguliwa. Wenda wewe kama mwanasiasa mwenzao ulitaka washiriki kwa ushiriki wa aina hipi? Wenda ingesaidia.
Uchaguzi unashinda kwa mambo manne. Hiyo ni sayansi kabisa ya siasa. Jambo la kwanza, uwe na chama imara. Jambo la pili, uwe na sera zinazoeleweka. Jambo la tatu, uonyeshe utekelezaji. Na jambo la nne, uwe na wagombea mahiri. Kwa hiyo walienguliwa, lakini yapo maeneo ambayo walikuwa wanagombea. Huyu ndugu yangu alikuwa anagombea mtaa wa Muungano, alikuwa nao, mtaa wa Mfereji alikuwa nao, alikuwa anagombea Mavurunza, alikuwa anagombea Mabibo, alikuwa anagombea Azimio, Alikuwa anagombea matokeo kote huko, alikuwa anagombea, hawakushinda.
Kwenye kipengele hiki, muda ni mfupi, kwenye kipengele hiki cha kuenguliwa unakiri ya kwamba walifanyiwa ndivyo sivyo?
Ni kweli tu huo. Ndio nimeeleza awali hapa.
Unaweza ukaisema kwa kifupi, walifanyiwa ndivyo sivyo?
Uchaguzi, ngoja nielewe vizuri hapa.
Jibu liwe ndio au hapana.
Elewa vizuri, uchaguzi ni kama mchezo mwingine. Kuna mchezo na kanuni, vyote lazima vizingatiwe. Ukishafanya penalty ukapigwa nje, huwezi kulaumu kanuni. Kwa hiyo tuende tuangalie waliingiliwa kwa sababu gani.
Walikosewa au hawakukosewa? Wewe ni msomi wa juu kabisa, umefanya uchunguzi vipi na kujua kwamba walienguliwa kwa sababu gani?
Ndio nimefanya, ndio angalau sababu tatu nimezigundua kabla sijaja hapa, nimefanya uchunguzi. Ya kwanza, kuna maeneo unatakiwa ili ugombee uwe mkazi, aligundulika kwamba sio mkazi. Pili, unapaswa kudhaminiwa, hawakudhaminiwa. Unaelewa? Tatu, walikosea kujaza fomu baadhi ya maeneo. Na nimetoa mfano hapa.
Na kujaza fomu hii ni kwa wapinzani pekee ndio hawakujua kujaza fomu.
Chama chake, of course, sisi nimekwambia hapa, sisi tunaweka wagombea wetu seminar, wanafanyiwa training. Sasa kwenye msajili wa hazina, sio hazina, msajili wa vyama vya siasa, kisheria chama kinaitwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, yeye anaandika Chadema. Hicho chama kisheria kipo. Mtu anaandika amezaliwa tarehe 5 mwezi wa kwanza mwaka 2024, hajafikisha miaka 18.
Nakushukuru sana Profesa. Wakili.
Labda.